Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao klabu ya soka ya Simba wanakwenda kuwatema katika dirisha dogo la usajili, ambapo tunashuhudia mpaka sasa tunavyoongea yamesalia masaa machache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi Januari mwaka 2024. Tunashuhudia Simba wametoka katika michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup na mara baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kurejea jijini Dar es Salaam kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na kufunguka mambo mazito kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili. Fahamu faida mojawapo ambayo Ahmed Ally ameweza kuisema kwa Simba kushiriki michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup ni kutokana na kocha Abdelhack Benchikha kuto kukaa na wachezaji pindi alipojiunga na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba walitumia nafasi hii ya michuano ya Mapinduzi Cup kuweza kumpa nafasi kila mchezaji mmoja mmoja ili Benchikha aweze kutoa ripoti yake kamili kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao anakwenda kuwatema, bila kusahau maeneo ambayo Simba wanakwenda kuyafanyia usajili. Sasa Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba usajili wa Simba bado haujamalizika na Simba watakwenda kutambulisha nyota wengine wapya wawili kabla ya dirisha dogo la usajili. Lakini fahamu kuna nyota ambao Simba wanakwenda kuwatema wakiwamo wazawa na wa kimataifa ili Simba waweze kufanikisha hili zoezi la usajili ambalo wameweza kulifanya ndani ya dirisha dogo la usajili. Sasa taarifa ndani ya klabu ya soka Simba zinaripoti kwamba wazawa ni wawili ambao wameachwa, huku wachezaji wa kigeni wakiwa ni wawili na wazawa watano. Tukienda kuanzia katika orodha ya wachezaji wazawa ambao Simba wameweza kuwatema na taarifa zao zitakwenda kutolewa kuanzia sasa tunavyoongea. Basi nyota wa kwanza ni Nasoro Kapama, ambapo mkiungo huyu Simba wameweza kumvunjia mkataba na taarifa zinadai kwamba kiungo huyu huenda akajiunga na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, Geita Gold ama Ihefu. Kwa hiyo Simba wameachana na Nasoro Kapama ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Kagera Sugar. Lakini nyota nyingine ambao Simba wameweza kuwatema ni Jimson Mwanuke, nyota mwingine ni Ahmed Feruzi Teru, nyota mwingine ni mchezaji Shabani Idi Chilunda ameweza kutemwa, bila kusahau Abdalla Hamis kiungo huyu wa kukata na shoka. Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo katika klabu ya Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro, maskani ya Manungu. Lakini tukija katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba watakwenda kutoa taarifa yao kuhusiana na swala la kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili, inafahamike nyota wa kwanza ni Moses Phiri. Moses Phiri aliomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine, kwa mapendekezo ya kocha mkuu Benchikha, mara baada ya kukiona kikosi chake, amesema kwamba anahitaji striker mwenye nguvu, mwenye kasi, mwenye maarifa, mwenye uwezo mkubwa wa kufunga. Ili Simba waweze kumsajili striker ni lazima wamteme mshambuliaji mmoja katika washambuliaji waliokuwa nao kati ya Baleke na Moses Phiri. Sasa taarifa za ndani ni kwamba Phiri ameweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa makubaliano ya pande mbili, kwa sababu Phiri ameshajiona hana nafasi chini ya kocha Benchikha na hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, Phiri Simba wameweza kutemana naye na taarifa yake itatolewa siku za karibuni kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Lakini nyota wa pili inasemekana kwamba Aubin Kramo, mchezaji ambaye Simba wameweza kumsajili akitokea ASEC Mimosas, jina lake linakwenda kuondolewa katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba waliwasajili ili nafasi yake aweze kuwekwa mchezaji mwingine, kwa sababu Kramo Aubin ana majeraha makubwa ambayo inasemekana kwamba yanamweka nje kwa muda mrefu na operation ambayo alifanyiwa ni kubwa sana. Lakini huenda Babacar Sarr akaachwa baada ya kuonekana hana fitness Na hawezi kuendana na kasi ya Simba. Babacar Sarr ni kiungo ambaye Simba wamemsajili katika dirisha hili dogo la usajili, kwa hiyo huenda wakaachana naye kwa sababu inaonekana haendani na kasi ambayo Simba wanaitaka kwa sasa. Nenda eneo la comment kutokana na orodha hiyo ambayo ya wachezaji wa kigeni na wazama za Simba wanakwenda kuacha. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.